Habari gani Mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika kupitia mtandao wa Twitter ameandika sala ndefu kwelikweli kuhusu sala ya kuiombea Tanzania. Tunajua kwamba kutokana na kesi ya Tundu Antipas Lissu, Kanisa la Katoliki limeandaa siku zaidi ya 10 kwa ajili ya kuombea taifa, lakini pia John Mnyika kupitia mtandao wa Twitter naye ameamua kuombea taifa kupitia sala ndefu kwelikweli. Na nukuu kile ambacho ameandika John Mnyika katika mtandao wa Twitter, na nukuu: kwa kuongozwa na sala ya Yesu Kristo katika Yohana 17, na waalika tusali pamoja novena ya kuiombea Tanzania haki na amani siku 5. Sala ya kuiombea Tanzania. E Mungu Mwenyezi wa milele, Baba wa mataifa yote na watu wote, utuangalie kwa macho ya huruma sisi watu wako wa Tanzania ambao nasi sasa twahesabika kati ya mataifa duniani. Kwa baraka yako uhuru wetu huu usipokonywe na utuwezeshe kuishi maisha mema zaidi kadri unavyostahili wana wa Mungu. Tunakuomba nchi yetu iwe na amani, waliopotea wapatikane na waliotekwa wapate uhuru wao, walioumizwa wapone na waliouawa wapate uzima wa milele na uovu ukome katika nchi yetu. Tunakuomba ubadilishe nyoyo za watenda maovu na washirika wao katika uovu ili zikuelekee wewe, kwani sisi tulio wanyonge hatuna uwezo wa kuzibadilisha nyoyo ovu. Uendelee kututawala na kutuongoza daima. Nchi hii iongozwe na viongozi ambao ni chaguo lako. Waangazie watawala hao sheria wanazotunga kwa kutufaidia kwa mambo mema ya hapa duniani zipatikane na wewe uliyetuumba kwa ajili yako. Wajalie watu wema, wape paji la uso la imani, tukiwa mahujaji wa matumaini, tuthibitishe tusishindwe kupambana na waovu na maovu yawezayo kutufikia kutoka nje na ndani. Tupate hekima ya kutafuta ukweli katika mambo yote ya kuishi kwa uaminifu katika amri zako. E Mwenyezi Mungu, uongozi wa kweli unatoka kwako. Tunakuomba ujalie wale watakaosimama na kuishi demokrasia ya kweli, haki na amani katika nchi yetu. Haki ituletee amani ya kudumu, huwasha nyoyo zetu na mapendo yako ya kiungu yanayotuwezesha kushinda utengano, ushindani na chuki ya ukabila au utaifa, na tuunganishe wote katika muungano wa kudumu utakaotuwezesha kwa msaada wa neema yako, tukufanye tuwe umoja katika wewe Baba wa wote. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amina. Bikira Maria Mtakatifu, mkingiwa dhambi ya asili, utuombee, utukuzwe Baba. Hashtag mama, hashtag maombi, maono, maadili. Hiyo ni sala ambayo ameandika katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika kupitia mtandao wa Twitter akiliombea taifa. Kama Mwanakeo TV, ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section, lakini nikiangalia hapa katika eneo la comment section kuna zaidi ya watu wengi ambao wameamua nao kucomment katika sehemu ya comment section hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika. Nitasoma maoni baadhi katika eneo la comment section. Wa kwanza anaitwa Dr. Zak anasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini Daudi T anasema usiogope mtu wa Mungu, tukamate neno kutoka Wakorinto 2 mlango wa 4 aya ya 8 hadi ya 9.
Lakini pia maoni yamekuwa ni mengi. Mwingine hapa namuona anaitwa Daddy Joseph anasema tuko pamoja mtumishi, tusisahau kufanya na mazoezi ya viungo ili mwili ukae fiti, maana hawa watu wamezamilia kutumaliza Wakristo na kuliumiza taifa kwa ujumla kwa maslahi yao na uchu wa madaraka. Hii ni vita inabadili tuishinde kivyovyote kama wana wa Israeli walivyoshinda Misri. Lakini Mwananchi Halisi anasema tunaomba sana viongozi wa Chadema, tunaomba mtupatie, Mungu atawalinda, amina. Ila binafsi nawaombea matatizo, vilio na kila baya liwakute wanaosababisha vilio chamani nchi nzima, na kuombea usiwabariki CCM, serikali, mawakili wa serikali, majaji, Saidi Saidi na wote wenye nia ovu. Lakini Silali anasema ujuaji unawaponza. Lakini Savimbi JR anasema amina. Lakini Likuda Lawrence anasema tusali hii sala kwa siku 9 kabisa. Lakini Editha anasema amina. Lakini Msakatonga anasema amen ala labi. Lakini Abel anasema might God be with us Tanzania, amen. Lakini Christine Kibanga anasema amen. Lakini Avida anasema amina. Lakini Abbas anasema amina. Mnebwe anasema amina. Seme Nyungu anasema amina. Hamisa anasema amina, na wengi sana wameshuka hapa wakishusha neno amen amen, zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kutokana na chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika katika mtandao wa Twitter. Wengi wametoa neno la amen, lakini ningependa kuona kama Mwanakewe TV unatoa mtazamo wako katika sehemu ya comment section. Tunajua kwamba kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ya uhaini itaenda Mahakama Kuu na ndiko huko watakuwa wanaendelea na shauri hilo. Na siku ya hapo jana katika mahakama ya hakimu mkazi pale ilisomwa Kamito Court ambayo mashahidi waliweza kufichwa, lakini kulikuwa na majibizano makali sana kati ya wakili wa serikali pamoja na Tundu Antipas Lissu, na huku jaji akimlazimisha Tundu Antipas Lissu aweze kusoma haraka Kamito aweze kusoma maelezo ambayo yeye aliweza kuandika kwenye kabrasha lake ambalo lilikuwa na kurasa zaidi ya 140. Jina langu ni Keo TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.